Mwambie damu ya Yesu inazaa ndugu wa kweli kuliko tumbo la mama mzazi. Mwambie wewe ni ndugu yangu wa kweli katika damu ya Yesu Kristo. Mwambie damu ya Yesu inazaa ndugu wa kweli kuliko tumbo la mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Ni jioni nzuri na tarajia kumuona Bwana kwa sababu tuko hapa kudhihirisha nguvu na uweza ambao Bwana anao. Na Biblia inasema kila watakapokanyaga watumishi wangu ninawapa kumiliki. Moja kati ya kitu unatakiwa kujua, imebarikiwa miguu ya wanaoeneza Injili. Manake kukanyaga mahali hapa, miguu ambayo imebarikiwa, watu pia wanaokanyaga wanapokea kubarikiwa. Aidha shetani anataka hataki, kwa wewe kukanyaga tu kwenye viwanja hivi ni ushindi tosha, na shetani hawezi akamiliki maisha yako tena, kwa sababu vita kubwa ilikuwa ni wewe kutoka nyumbani kufika mahali hapa. Baada ya kufika, amini uko mahali salama ambapo neema ya Mungu leo itaenda kukuhudumia. Sema power. Sema power. Sema power. Sema Bwana Yesu, nakushukuru. Ninaomba jioni hii usinipite.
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 Asante Bwana.
Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Natembea na ujumbe ambao unasema umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo. Umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo. Hao walio huku, kama ningepata nafasi nzuri ya kuona huku ningeshukuru, au viti vimekuwa vichache. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kwa nini nataka nizungumzie ujumbe huu jioni hii upate kunielewa? Sasa hivi kumekuwa na teknolojia, watu wanajenga nyumba, wanaweka CCTV camera kwa ajili ya ulinzi, lakini ni ulinzi wa binadamu wenzao, sio ulinzi wa wachawi. Kwa sababu wachawi wanapita hata kwenye CCTV camera. Wachawi wanapita hata nyumba ingekuwa na mageti yenye umeme au kaandika kuna mbwa mkali, bado wachawi watapita. Kwa wakati namuuliza Mungu jioni hii nawafundisha nini wakazi wa hili eneo, akaniambia waambie wajifunze na waelewe umuhimu wa kukaa ndani yangu. Pamoja kuwa wako kwenye nyumba, lakini unapokuwa ndani ya nyumba hakikisha umekuwa ndani ya Kristo. Pamoja kuwa wapo eneo ambalo lina nyumba zenye fence na ulinzi wa kila namna, lakini pamoja na kuwa hapo uhakikishe wako ndani ya Kristo. Kwa sababu kinachoweza kuzuia wachawi na nguvu za giza ni wewe unapoamua kuwa ndani ya Kristo. Mahali pekee ambapo shetani hawezi kupita, hawezi kupenya. Shetani anaogopa na kutetemeka anaposikia jina la Yesu. Jina la Yesu sio jina tu. Jina la Yesu ni nyumba ambayo ndani ya hilo jina kuna watu wanaishi humo. Ndani ya hilo jina kuna watu ambao wako humo ambao shetani hawezi akawagusa. Kwa jina la Yesu, ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulifunuliwa kwetu alafu ukathibitishwa na Mungu. Ukirudi kwenye maandiko, Mungu anamthibitisha Yesu Kristo baada ya kubatizwa ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Lakini Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Lakini Yesu mwenyewe tena anajidhihirisha kusema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Kwa hiyo mwenye kiu ya kwamba wewe ukae ndani yake na yeye akae ndani yako ni Yesu peke yake. Mpenzi anaweza kuwa na kiu ya kwamba ukae kwenye moyo wake, lakini atumie tu mwili wako akuchezea kuachie. Lakini Yesu Kristo unapokaa ndani yake, nini kinachotokea? Thamani anayokupa hakuna mwanadamu anaweza kukupa. Na ndio maana jioni ya leo nataka nikufundishe upate kuelewa umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo, sio ndani ya dhehebu, sio ndani ya dini. Hata wachungaji leo wamekuwa wakipotosha watu ya kwamba hili kanisa ndio sahihi, lakini mimi nakwambia hata hili kanisa letu sio sahihi kama Yesu hatahusika. Kama upo kwenye kanisa ambalo wanaendelea kutenda dhambi, Endelea kuwa na mambo ya ajabu na Yesu hayuko hapo, basi kila muda au kila mwezi mtasikia Bwana alitoa na Bwana ametoa, na huu ni uongo wa shetani. Leo vijana wanakufa wakiwa wadogo kwa sababu hawajajua umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo. Maisha na usalama wa muamini hauko nje. Maisha na usalama wa muamini unapatikana mtu anapoamua kuwa ndani ya Kristo. Haleluya. Ndio maana leo tuna wachungaji wazinzi, leo tuna washirika wazinzi, leo tuna wanakwaya wazinzi ambao wanamwimbia Yesu ni kama wanaosema CCM lakini wana kadi za Chadema, wengine wanasema Chadema wana kadi za CCM. Kwa maana ya ibada imepotea kwa sababu watu hawajajua umuhimu wa kuwa ndani ya Kristo. Yesu anasema mtu akinywa maji yangu hataona kiu tena. Tutakutambua kwamba wewe uko ndani ya Kristo kwa namna ambavyo mwili wako unamalizika kabisa, unateketea kwa ajili ya Kristo, unakuwa mtu ambaye huna kiu ya kufanya uzinzi. Hata akipita mke wa mtu au mme wa mtu utamwona ni dada au kaka. Hii ndio itathibitisha ya kwamba mtu huyu yuko ndani ya Kristo. Haleluya, haleluya. Mchungaji mmoja alimtamani mwanakwaya. Alipomtamani alimtembelea nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwa yule mwanakwaya, yule mwanakwaya alikuwa kumbe ni mchawi, ameokoka ili aje amalize nguvu za mchungaji. Sasa nini kikatokea? Wakati amefika pale nyumbani, yule binti alijua mchungaji anakuja, alivaa kigauni kifupi. Mchungaji alipoingia, binti akaanza mazingaombo yake kusema, baba umeingia, ngoja nivae vizuri. Kumbe ni uongo wa shetani, ilikuwa ni lengo la kumwonyesha mchungaji mapaja. Mchungaji akasema, mbona uko vizuri, hata usiwe na shida, si uko nyumbani. Wakakaa wakapata vinywaji wakanywa. Mchungaji anameza mate, anamuona yule binti anavutia, anatamani mapaja. Lakini nataka nikwambie, laiti huyo mchungaji angekuwa ndani ya Kristo, angetamani mapaja ya kuku baada ya kufunga na kufungua, sio mapaja ya wadada. Alipoendelea, nini ambacho kilitokea? Mungu alimuokoa kwenye tundu ambalo hakutarajia. Wakati amepanga sasa akutane na huyo binti gesti, wamekutana sasa gesti. Wakati mchungaji anajiandaa kuvua boksa yake, mshirika mmoja akapiga simu, anamwambia baba, Bwana asifiwe. Ikabidi aongee kama hayupo gesti. Amina, mwana wa Mungu ubarikiwe. Akakaza sauti yake. Kijana wake akasema, baba, kuna ndoto nimeota mbaya. Mchungaji akasema, ndoto gani mwanangu? Akasema, baba, nimeota ndoto uko na binti kwenye chumba, baada ya kumaliza tu kufanya naye mapenzi, wachawi wamekuja wamekukalia uko kwenye hali mbaya, nikajikuta naanza kuomba kwa ajili yako. Mchungaji akasema, unasema? Akasema ndio. Akasema, mwanangu, ngoja nikate simu kwanza, endelea kuniombea, kwa sababu Mungu alitaka mchungaji asipotee. Mchungaji akamwambia yule binti, naomba uondoke, mission yetu imefeli. Kwa hata wachungaji kama hawatakuwa ndani ya Kristo, kuna roho za tamaa. Ukiona huko kwa mchungaji ambaye hakemei dhambi, hazungumzii dhambi, anatenda dhambi, hata wewe unamfuata kipofu, na wewe utaingia kwenye shimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pamoja tu ambapo tunaweza kuwa salama. Leo wanakwaya wanakulana kwenye kwaya, huyu sauti ya kwanza, huyu ya tatu, lakini kuna mahali wanakutana wote wana sauti ya kulalamika, Hakuna sauti ya kwanza wala ya tatu. Leo nakwambia urudi ndani ya Kristo. Leo Mkristo ambaye umetoka kwenye uwepo wa Mungu, uko mahali pa hatari kuliko unavyofikiria. Haitakusaidia kusema mimi TAG, mimi sijui EAGT, mimi sijui Mkatoliki, mimi sijui Mlutherani. Yesu hakuja kuleta dini, alikuja kuleta wokovu, na wokovu ndio una nguvu kuliko dini. Ndio maana Yesu walimfuata milimani, watu wa dini walimfuata milimani, wakawa na kiu ya kumsikia. Wewe umekalia dini na huku unaendelea na dhambi, uko nje ya Kristo, maisha yako yako hatarini. Haleluya. Sema power. Sema power. Kwa sababu leo wapendwa ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe ndio wana mambo ya ajabu mno, lakini Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa sababu hilo jina limeheshimiwa, hilo jina lina mamlaka, hilo jina sio sawa na majina mengine. Leo Bwana asifiwe imekuwa kawaida, hata viasherati, vizinzi, uchafu. Bwana asifiwe, ubarikiwe mwana wa Mungu. Shetani amewadanganya. Hizo ni kelele ambazo mbinguni hazina maana. Ukisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe kweli, tetemesha wachawi. Ukisema Bwana asifiwe, kuzimu ijue kwamba kuna mtu ametamka jina la Bwana. Ndio maana Isaya anasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, kwa maana naliketi na watu wabaya. Lakini baada ya kutupiwa kaa la moto akajikuta ni mtu mwingine. Leo Uwezo. Hata kama umefungwa na dini, Yesu anaweza kufungua dini ikamwachia mtu na mtu akaishi maisha ya wokovu.
Amen. Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetokea hapo nyumbani Uyole, mchungaji mmoja, mvua inanyesha, anakimbia kuingia guest, na guest inaitwa Target Guest. Mchungaji mwenzie akamuona, akasema, baba mchungaji. Alipomuona sasa, kwa sababu yuko karibu na lango, akasema naenda kwenye huduma. Amna, amna, hata amina haikuweza kutoka vizuri. Anaenda kwenye huduma ipi? Ukiwa ndani ya Kristo utajua hatari ya uzinzi, utajua hatari ya kutumainia waganga wa kienyeji, utajua hatari. Leo watu wanalogana, wako makanisani, kanisa limekuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sema power.
Power.
Uko hapa unanisikia, ni Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo ni shetani na mimi sio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awape neema, Mungu awape neema.
Amen.
Nyakati hizi za mwisho, Biblia inasema watakuwa mahali watasema tutakula na kunywa, lakini hawajui usiku wa adui anataka roho zao. Nimeona wapendwa ambao wanafia kwenye dhambi duniani, walimkataa shetani. Ningekuwa nimekufa. Kwa sababu siku moja ilikuwa ni Ijumaa kama leo, niko kanisani kwenye maombi, ghafla akaja binti moja akasema, mchungaji, hapo nje kuna mtu amechanganyikiwa akili, anahitaji msaada, naomba tumlete, kama kuna vijana wambebe. Huwezi kukataa, ndio kazi nimeitiwa. Nikamwambia mlete, wakambeba wakamuingiza ndani. Nikaanza kutamka kwa jina la Yesu afunguke, kwa jina la Yesu afunguke. Yale mapepo yakasema, unajifanya wewe una nguvu, ngoja tumuite mwenye nguvu kuliko wewe. Dakika 4 kama sio 5, naangalia kwenye kona, nakuta mzee mmoja wa makamu amesimama kanisani kwenye kona, ananiangalia. Amekuja kichawi, ameingia, ananiangalia. Mungu akaniambia, huyu mzee mchawi, simamisha maombi, muite mbele, kwa sababu amekuja sehemu yenye nguvu, lazima atii ya kwamba hapa ni zaidi ya kwa wachawi na madhabahu za giza.
Jesus.
Nikamwita yule mzee, nikamwambia wewe mzee njoo hapa. Akaja akapita mbele. Nikamwambia wewe mzee mchawi. Akasema hapana, mimi sio mchawi. Sasa Mungu ana jicho, Mungu ni jicho. Nikamwambia nikuthibitishie kwamba wewe ni mchawi. Akasema nithibitishie. Okay. Nikamwambia hivi, kijana wako anaitwa nani? Akamtaja jina, anaitwa Yusufu. Nikamwambia naomba umwite kwa kinywa chako. Akasema Yusufu njoo. Yusufu akasema, baba, mbona unaniita wakati niko hapo hapo? Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni, kuna kitu nataka nikufundishe. Unaweza kuwa mjini, lakini ulimwengu wa giza wamekuchukua huko kijijini, huko mahali pa wachawi. Ndio maana mambo yako mengi hayaendi. Akasema mbona unaniita wakati niko hapo? Nikamwambia mzee, umeamini kama wewe ni mchawi? Akasema kijana, ni kweli, naomba unisaidie. Alafu akasema mimi ni chifu, kwetu sisi ni machifu. Nikasema okay, kwa Mungu hakuna chifu, chifu ni kwa binadamu.
Ndio.
Kwa Mungu hakuna chifu, chifu ni mmoja, ni Yesu peke yake.
Jesus.
Nikamwambia okay, uchifu wako sio kikwazo wala kizuizi cha mtoto wako kufunguliwa. Tunamwombea mtoto wako anafunguka. Je, uko tayari kuokoka? Akasema niko tayari kuokoka. Nikamwambia okay, vizuri.
Amen.
Nikaita tunaomba nao na wazee wa kanisa pale, tukamuinua yule kijana akainuka. Mungu akaniambia kwa sababu amekubali, muulize tena, mwambie asipoleta uchawi utamwangamiza. Kama ameamua kutii atii. Nikamwambia mzee, usipoleta uchawi utakufa. Akasema naleta kijana, wewe muombe tu mwanangu. Na yule mtoto kumbe anachanganyikiwa kuwa kichaa. Yule mzee na mke wake wameachana, kwa hiyo wanakomoana. Mtoto ameamka asubuhi amekuwa kichaa, alilala kwa babake, ameamka amechanganyikiwa. Nini kikatokea? Wakati namuombea yule kijana, Mungu akaniambia usihangaike kumwombea, mpe asome Zaburi ya 51. Akasoma Zaburi ya 51 kwa sababu ilikuwa ni toba ya Daudi. Aliposoma Zaburi ya 51, Mungu akaniambia mwambie sasa pepo kwa jina la Yesu mwachie. Nilipotamka kijana akadondoka akagalagala, mapepo yakatoka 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 yakamwachia. Yule chifu anashangaa kinachoendelea.
Yes.
Mchawi anaweza kuweka uchawi ila hawezi akautoa.
Hawajui.
Mchawi anaweza kuroga ila hawezi akaharibu jinsi alivyoroga. Ni msaada, ni Mungu peke yake ndiye anayeweza akatoa kitu kibaya ambacho mtu ameweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baada ya kumwambia yule kijana alipopona, nikamkabidhi kijana amepona.
Anavyoondoka nikamwambia mzee, usisahau agano letu, leta hivyo vitu. Akasema okay, naleta. Wiki ya kwanza akawa kimya, wiki ya pili akawa kimya, wiki ya tatu kuna mshirika alifiwa na mdogo wake, huo mtaa ambao huyo anaishi chifu. Mimi sikujua kuwa anaishi hapo. Siku naenda kwa huyo mshirika kwenye msiba, napita pale kwa sababu yeye ni mwenyeji, kumbe alikuwa anamfahamu yule chifu. Anasema yule chifu ambaye ulimuombea alisema ataleta uchawi ya kuleta huu msiba, ndio unamalizikia amekufa. Sikuona alama ya kufurahi. Nikamwambia Mungu wangu, laiti angetii angekuwa mzima.
Ndio.
Angetii. Na ngoja nikufundishe kitu.
Yeah.
Sisimami hapa kuhubiri injili kushindana na wachawi. Nasimama hapa kuhubiri injili wachawi watii kwa Kristo.
Yes.
Kwa sababu wachawi hawawezi kushindana na mimi.
Yes.
Kwa nini hawawezi kushindana na mimi? Kwa sababu nina Mungu ninayemtumikia.
Amen.
Mungu anawapenda hata wachawi. Kama anawapenda wazinzi, anawapenda na wachawi pia. Mungu anaagiza injili ya toba.
Yes.
Hata wachawi watubu wamrudie Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majambazi watubu wamrudie Mungu. Kwa sababu Mungu ndio mwenye uweza wa mwisho.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tulipoendelea nikasikia huzuni ndani. Ikaja tukio la pili. Tukio la pili nikiwa ibadani, nikaona kuna mtu amekuja amevaa koti refu, kumbe lile koti limeficha siri. Koti kubwa mpaka chini. Akaja akakaa kanisani. Alipokaa mimi naendelea kuhubiri. Mungu akaniambia muite. Baada ya mahubiri muite, muombee. Nikamwita, wewe jamaa njoo. Akapita mbele. Hali yake sio nzuri, hata koti lilikuwa limechakaa. Ndio nikasema wachawi wanapata shida, hata kuvaa hawawezi. Ni bora wampokee Yesu kwa sababu atavaa hata suti kama mimi. Nilipomwita, alipokuja nikamwekea mikono. Mimi nilikuwa sijui. Nilipomwekea mikono akaanguka. Alipoanguka akakimbia, tukajua ameenda uani, kumbe ndio ameondoka. Pale alipokaa kulikuwa na kifungashio. Kile kifungashio nikaenda kukichukua, nilipoangalia ndani nikakutana na kibuyu kimezungushwa shanga. Wanangu kwa sababu ya michanganyo wengine wakaogopa kukibeba. Ah, baba beba mwenyewe. Nikabeba nikatoka nacho nje. Kupasua kile kibuyu, ndani kuna nyoka ambaye amechinjwa usiku, yani bado ngozi inavuja damu. Nikaomba Mungu tukachoma kile kibuyu. Kwa nini nakupa hizi shuhuda? Usikimbilie tu kutaja jina la Yesu ikiwa hujakaa ndani ya Kristo. Usikimbilie kuombea watu ikiwa hujakaa ndani ya Kristo. Hakikisha umekaa sawa na Yesu ndipo uanze kuwahudumia watu wengine. Watu wengine wanaingia kwenye shida kwa sababu wanabipu hilo jina, hawajasimama nalo. Pokea neema ya kusimama na jina la Yesu jioni ya leo. Usimame imara kwa sababu inawezekana.
Yes.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ukitaja jina hilo lilete matokeo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaja lilete matokeo.
Matokeo.
Niwekee vizuri mic.
Yes.
Shetani amechukia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Niongezee sauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema power.
Power.
Mwambie jirani yako kinywa chako kinataja jina la Yesu kwa kumaanisha.
Kinywa chako kinataja jina la Yesu kwa kumaanisha
Nipe hiyo mtu wa Mungu uchukue hii. Mwambie kinywa chako kinataja jina la Yesu kwa kumaanisha. Au unalizisha wapendwa wengine kwamba wewe ni Mkristo.
au unawalizisha wapendwa wengine.
Mungu atusaidie. Ni nyakati za mwisho.
Yes.
Na usiseme nyakati za mwisho mpaka watu wote wanyakuliwe. Unapoondoka wewe ndio mwisho wako. Unapoondoka wewe ndio mwisho wako. Ili usiondoke, kaa vizuri na anayetunza uhai wako. Samaki hawezi kuwa na uhai akiwa nje ya maji. Jeuri ya samaki akiwa ndani ya nguvu ya mamba.
Maji.
Mamba ana nguvu akiwa ndani ya maji.
Maji.
Hata wewe nguvu yako utakuwa na nguvu ukiwa ndani ya Kristo. Nje ya Kristo huwezi kuwa na nguvu. Hata mchawi angekuwa mtoto mdogo anaweza akakufanya ujinyee kabisa. Nje ya Kristo hauna nguvu. Haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa wa michanganyo wanaopenda sketi, kwa sababu maana huyu kijana yeye hana mabinti kweli. Mimi sina mabinti, nina mke. Nimechelewa kumtambulisha. Huyu aliyeshika kamera hapa ndio mke wangu. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio mke wangu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu anayeshuti hapa mtoto huyu, huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Ndio uone faida ya kuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Yaani huyu ni mke anashuti, huyu ni mtoto wangu wa kwanza wa kumzaa.
Amen.
Maanake mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
Bwana.
Pokea hiyo neema.
Amen.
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 Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Angalia Wakorinto wa pili 5:17. Niwekee vizuri mic kwa sasa, sauti tunachukua kwenye kamera. Wakorinto wa pili 5:17. Haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie huu ni ujumbe wa jioni uliobeba matengenezo kwenye maisha yako.
Amen.
Mwambie huu ni ujumbe wa jioni uliobeba matengenezo ya maisha yako.
Wa jioni uliobeba matengenezo ya maisha yako.
Anasemaje mtu wa Mungu? Naomba maiki kidogo, shetani ushindwe kwa jina la Yesu.
Hata imekuwa
Hata imekuwa
ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Haleluya. Wakorinto wa pili 5:17, Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani wewe ukiwa ndani ya Kristo sasa hivi leo hii ukaamua kuingia ndani ya Kristo moja kwa moja, umekuwa kiumbe kipya. Hata kama kwenye ukoo wenu kuna uchawi, kuna uganga wa kila namna, hautatoka kwa namna nyingine yoyote kwenye hilo eneo, utatoka kwa kuingia. Ndio maana jioni ya leo amua kuingia. Haleluya! Ili uwe kiumbe kipya, huwa hawafanikiwi, wewe utaanza kufanikiwa. Kama kwenye familia yenu wanakufa kifo cha aina moja, wewe utaishi. Kama kwenye ukoo wako kuna matatizo, wewe utakuwa sababu ya kuyaondoa matatizo, kwa sababu wewe ukiingia ndani ya Kristo utakuwa sababu ya wengine kufuata. Mtu akiwa ndani amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa hata kama kuna mtu anakuloga na kuendea kwa waganga, anataka kukuua, hii ndio silaha. Leo ingia ndani ya, ufanyike kiumbe kipya. Manake maelfu ya wachawi waliokuloga kipindi kilichopita, leo unapoingia hakuna mchawi ataingia hilo lango isipokuwa ni wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unanielewa mpendwa? Hebu punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Punga mkono namna hii, piga kigelegele wanawake wazuri.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Alafu mwambie jirani yako si uingie. Muulize unataka kufa? Mwambie unajua una maadui. Ingia. Hey. Hey. Sasa ukiingia maanisha. Ukiingia usitoke. Petro aliongea kitu kizuri. Yesu aliposema, je, na ninyi mwataka kuniacha? Akasema, Bwana, tutoke kwako twende. Hakuona mahali pengine pa kwenda, kwa sababu kwako kuna uzima wa, tutoke kwako twende kwa nani? Sasa mimi nashangaa leo watu wanatoka kwa Kristo kwa sababu ya vitu vidogo dogo vya ulimwengu. Usitoke. Usitoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kauli ije kwako. Hata jirani yako akitaka kukushawishi, umwambie nitoke kwa Kristo niende kwa nani?
Yes.
Sasa hakuna salama kwa wanadamu.
Yes. Yes.
Salama ni kwa Yesu pekee yake. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nimeona watu pale kanisani ambao wamekuja. Mama yangu mmoja ni mzee wa kanisa, alikuja, wamempiga moyo umetanuka. Hospitali wanamwambia hii hali ni mbaya, lakini alipokuja kwa Kristo ule moyo uliotanuka ukarudi kwenye hali yake.
Amen.
Uzuri wa kuingia ndani ya Kristo.
Yes.
Hao wenye pressure, wenye sijui kisukari, usiseme, hao wamepona wengi. Uzuri wa kuingia ndani ya Kristo. Mwanangu mmoja alinipigia simu, baba, naomba uniombee. Kwanza hakupiga yeye, alipiga mtoto wake. Akasema, baba mchungaji, naomba muombee mama. Nini? Anaumwa kichwa, anagalagala, anachota maji anajimwagia, lakini kile kichwa hakiachi kuuma. Nikamwambia yule mtoto wake, ngoja nimuombee. Nilipomwombea yule mama, kichwa kilivyoacha kumuuma yule mama, kaka yake ni mganga. Kaka yake akawa anakufa hapo Mbalizi Mbembela. Yaani huyu anafunguliwa, kaka yake anakufa. Kaka wa kufuatana. Kumbe alikuwa anataka kumtoa kafara mdogo wake wa kike. Alafu wewe unafikiri uko salama kwa sababu familia yako wanakuletea vinguo nguo. Hatari ya mtu imekaa kwenye zawadi pia. Haleluya. Hatari ya mtu imekaa kwenye zawadi.
Zawadi, zawadi.
Kwa baada ya kumwombea kaka yake akawa anakata moto. Yeye anapata ufahamu, ananipigia simu, mchungaji, Kaka amekufa. Nikamwambia huyu ndiye alitaka kukuua.
Aha.
Anasema ni mganga wa kienyeji. Kweli alikuwa na mambo ya uganga. Kwa sababu ananiambia amekufa, Mungu akaniambia ni mganga wa kienyeji. Akasema ni kweli, ni mtu wa kuagua, amekatika ghafla. Wakati huu kichwa kinapona, yeye kule akalalamika kichwa, akadondoka, akakatika hapo hapo.
Bye bye.
Kwa hiyo kama hauko ndani ya Yesu, hata mume wako anaweza kuwa jaribu la kukuondoa duniani.
Hey.
Adui anaweza akamtumia. Hamjasikia wanaume wameua wake zao?
Wapo.
Hamjasikia?
Tumesikia.
Mmoja hapo Morogoro alichoma mke wake na gunia 3 za mkaa.
Eh.
3. Alafu akaenda kuripoti polisi kwamba mke wangu haonekani. Sasa wakati anaendelea na upelelezi maaskari, nini kikatokea? Majirani wakapeleka ripoti. Wakasema ni kweli mke wake haonekani, lakini tunaomba tuambie, kwa sababu usiku wa kuamkia juzi, hizi siku mbili, tumeona moshi mkubwa ukitoka nyumbani kwake. Alikuwa anachoma nini?
Aha.
Akamwambia nilikuwa nachoma nini matakataka saa 8 usiku nyumbani kwako. Ulikuwa huna uhuru wa kuchoma takataka mchana? Maskari wakambana, mke aliteketea hata mifupa hamna. Walipombana akasema mimi ndio nilimchoma mke wangu. Kwa nini ulimchoma? Nilikuwa na wivu wa mapenzi.
Moja moja.
Wakamkamata, wakamtupa jela.
Yeah.
Nikajifunza kitu. Mungu alimuumba mtu. Mapenzi kweli katikati yana wivu, lakini wivu wa mapenzi zidisha kati ya mapenzi yako na Yesu.
Yes.
Mapenzi yako na Mungu, wivu uzidi. Yaani kiasi kwamba ukikosa ibada uko tayari hata uende hujanawa uso. Ukichelewa ibada uko tayari hata uende hujanyosha nguo. Uwe na wivu na Yesu kuliko wivu mwingine wowote. Yule jamaa wakamkamata, lakini jamaa akawa amekamatwa, mke wake ndiye amepotea hivyo.
Amen. Amen.
Hata ndugu zake hawakuchukua mwili. Lakini kuna wakati waliitana baby, honey, sweetie, my carpet, my lotion, my baby. Baadaye inakuwa baby show. Una thamani. Kama una Yesu una thamani. Kama una Yesu una thamani. Thamani ya mtu ni Yesu. Thamani ya mtu ni Yesu.
Yesu kwa ndani yake.
Mtu anakuwa na thamani anapoingia ndani. Haleluya.
Amen.
Anapoingia ndani.
Ndani ya Yesu.
Umenikazia macho. Si uache tu hizo tabia za ajabu.
Amen.
Si uache tu. Unapata faida gani? Umeona mtu amelazwa hospitali kwa sababu hajazini muda mrefu? Umewahi kutokea umeenda hospitali umekuta mtu huyu tumemlaza kwa sababu hajapata unyumba au hajazini muda mrefu, kwa hiyo amelazwa wodi namba 9. Umewahi kuona?
Hamna.
Hujawahi kuona hospitali wamelazwa watu ambao walikuwa wanafanya sana ngono, wamelazwa wamebaki vichwa? Hujawaona?
Wapo.
Ukimkataa Yesu umekataa kuishi.
Kweli.
Ukimkataa Yesu umekataa maisha. Ukimkataa Yesu umekataa kuwa salama. Ukimkataa Yesu umekataa ushindi. Kimani, msikamatwe na dini.
Yes.
Mngefunuliwa nyuma ya hizo dini kuna nini? Kuna baadhi ya wachungaji wanakunywa pombe, ninyi hamjui, wanavuta na sigara, ninyi hamjui. Alafu mtu anasema eti sisi dini yetu ni hii. Ukiliona kanisa lingine halina hawajaokoka la kwetu. Na huo ni silaha ya shetani ameileta nyakati hizi. Wa TAG wao ndio wanaenda mbinguni, wa EAGT wao ndio wanaenda mbinguni. Yaani kila kanisa linajiona lenyewe ni bora, lakini Biblia inasema sisi sote tunaujenga mwili mmoja wa Kristo. Kanisa hili na lile na lile na lile na lile. Kuna kanisa ni kichwa, kuna kanisa ni macho, kuna kanisa ni masikio, kuna kanisa ni miguu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ili mwili wa Kristo ukamilike, lazima tushikamane na kuwa kitu kimoja.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama una mchungaji anayesema wachungaji wengine, uko mahali pa kiongozi ambaye ni kipofu.
Hatari sana.
Ni habari za Yesu tu. Asianze kusema eti fulani yule. Mimi mchungaji mmoja aliibuka pale Uyole. Yule kijana ni filmasoni. Filmasoni. Wanamuuliza washirika wake kwa nini zile nguvu anatumia sio za kawaida. Nguvu gani? Yaani kutimua mapepo. Yesu amesema mkiniamini mtafanya zaidi ya nilivyofanya. Yesu alimfufua Lazaro aliyekufa siku ngapi? Siku ngapi? Nani mchungaji amewahi fufua hata mtu amekufa siku 2 au 3?
Moja moja.
Nani amewahi? Ambaye hospitali wamemwamini kwa miujiza, anasema pasipo miujiza msingeamini.
Miujiza.
Kwa sababu miujiza inakutambulisha wewe kwamba Mungu yupo. Ukiwa na mchungaji anayepinga miujiza, huyo sio mchungaji anayemtumikia Mungu. Mchungaji yoyote anayemtumikia Mungu hawezi kupinga miujiza, kwa sababu miujiza ni karama ambazo Roho Mtakatifu anaachilia. Miujiza inahitajika, kwa sababu bila miujiza watu hawawezi wakaponywa. Tumeona mtu anaenda anapima hospitali, mmoja walimwambia una uvimbe. Alipokuja kwangu kwa sababu wameniambia nina uvimbe, inabidi nikafanyia operation Alhamisi. Nikamwambia hivi, chukua maji, akanunua maji hapo nje. Nikamwombea, nikaiombea yale maji, nikamwambia fungua, akafungua, nikaombea. Nikamwambia kunywa, uvimbe umeisha. Yale maji ya kumaliza yalikuwa ni makubwa. Namuombea Jumanne, Alhamisi ameenda na yale maji kabisa hospitali. Sasa operation hawafanyi mpaka wahakikishe tena. Walipompima tena wakaambia, mbona hakuna uvimbe, umefanyaje?
Yesu aliye Bwana.
Anasema hakuna uvimbe. Umefanyaje? Akasema Mungu amenitetea. Sasa nilienda kwenye maombi.
Amen.
Kwa Mungu alimwepusha na kidonda.
Amen.
Alimwepusha na kidonda. Mwingine alikuja kanisani akasema, ndugu yangu naomba umuombee na uvimbe. Kumbe wanafanya mpango wa kumkimbiza hospitali. Hofu ni mbaya. Hofu ni walipoenda kumfanyia operation walitoa mdudu, njiwa sio njiwa, kunguru sio kunguru. Kidonda tayari damu imemwagika, walitoa lidudu. Wakamwambia mama, tukuonyeshe kilichokuwemo. Akasema ndio. Walipomuonyesha alilia. Tayari damu imemwagika, agano limefanyika, ana kidonda. Afu leo eti wapendwa wanapinga miujiza. Haleluya. Hata Yesu eneo la miujiza si walimpinga? Si walimpinga?
Oh.
Lakini hakuacha kufanya miujiza. Lakini watu hawakuacha kumfuata Yesu, walimfuata mpaka milimani. Wengine wakawa wanaulizana yuko wapi? Waliposikia mahali yupo walibeba wagonjwa waliwapeleka. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe uliko hapo sasa hivi unataka muujiza, usijidanganye. Nakwambia ukweli, hata kama umefundishwa kwenye dini kwamba miujiza haitakiwi, ngoja nikwambie, hata wewe kuinuka kiuchumi ni muujiza. Kufaulu masomo na kupata kazi ni muujiza. Kwa sababu mmoja nilikuwa namuombea, alifanya interview sijui 10 na ngapi, hapati kazi. Alipokuja nikamwambia hivi, nakuombea interview yako ya sasa hivi ni ya mwisho, unaenda kupata kazi. Akasema hivi, nikamwambia utatoa mshahara wa kwanza kama limbuko. Akasema baba, niko tayari. Nilipomwombea akaenda kwenye interview, siku chache anakuja kushukuru, akaleta kuku, akaleta na sadaka. Anasema nimepangiwa Tabora, lakini interview 14 hazikumsaidia. Baada ya kuombewa ndio anaenda anafanya interview, anafanikiwa. Ngoja nikwambie, miujiza ni kinyume na uchawi.
Yes.
Ni kinyume na uchawi.
Ciao.
Mtu akifungwa na nguvu za giza, kinachoweza kumweka huru mtu ni muujiza kutoka kwa Mungu. Kwa sababu akisema wewe ulipe sadaka, huwezi kulipa.
Amen.
Wewe aliyekufunga alitoa ng'ombe 3. Wewe utaleta 1000 yako madhabahuni kwamba kwa hii sadaka nashindana naye, utaweza?
Haviendani.
Na wapendwa wengi sadaka ni 1000, ana change, anakula biskuti ya 200, anatoa 500. Unafikiri itakusaidia kupata matokeo? Ni neema ya Bwana.
Hakuna.
Mwambie jirani yako ni neema ya Bwana.
Ni neema ya Bwana.
Mwambie unahitaji miracle, unahitaji miujiza ili maisha yako yavuke.
Unahitaji Yes. Amen.
Nimekuambia ukiona mchungaji anakataa miujiza, huyo ni mpinga Kristo. Kwa sababu Yesu mwenyewe alivyotoa pepo, walimwambia unatoa pepo kwa nguvu za nani?
Beelzebuli.
Nguvu za nani?
Beelzebuli.
Baadaye akamwambia dhambi zote mtasamehewa isipokuwa kukufuru Roho. Kwa sababu anayehusika kutoa mapepo, kufanya miujiza ni Roho.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Yesu alisema siwaachi yatima. Wewe unafanya kazi kwa ukaribu na Roho Mtakatifu kuliko yuko karibu na wewe kuliko unavyodhani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuja kunitembelea mmoja, ni mdogo wake mchungaji. Mchungaji yule ni rafiki yangu, nisimtaje jina. Alikuja kunitembelea akasema, baba, naomba maombi. Nini? Hapo unavyoniona naachika kwenye ndoa. Shida ni nini? Akasema wamekuja watumishi, kila nikisikia makongamano naenda, sina mtoto. Huyu aliyenioa sijazaa naye, nina mtoto mmoja nilizaaga. Huyu aliyenioa sijazaa naye, kwa hiyo anataka kuniacha. Naomba uniombee. Lakini hospitali wamesema siwezi kuzaa. Nikamwambia hao ni madaktari, Mungu hajasema hivyo. Nikamwombea. Nilipomwombea siku ya kwanza, Mungu akampa ufunuo. Akaja Jumapili nyingine akaja kanisani. Alipokuja Jumapili, Mungu akaniambia sasa nampa mtoto. Nilipomwombea akalia machozi, nikajua huyu amepokea mtoto. Aliondoka. Alipoondoka nini kikatokea? Nilikaa miezi 4 kuelekea 5, nikashangaa napaki gari. Huyo mtu ana uwezo, ana fedha, kwa sababu ana ofisi za kukopesha fedha sio chini ya 5. Kwa uchumi wako sio chini ya milioni 100, ana uchumi mzuri. Alipokuja amepaki gari, alikuja na mume wake siku hiyo. Mume wake ambaye hamtaki, mume wake amekaa kwenye gari. Anakuja kanisani, anaingia, amefurahi kweli. Nini? Anapiga tumbo miezi mitatu, miezi mitatu. Nini shida? Miezi mitatu baba, miezi mitatu.
Aha.
Wameniambia miezi mitatu.
Ndiyo.
Tayari ana mimba.
Imekuwa.
Sasa hivi naongea na mtoto na ananyonyesha, amepakata.
Amen.
Wewe utasema nini kwa habari ya miujiza?
Yesu yupo.
Utasema nini?
Ndio maana Yesu popote alipokuwa aliangalia imani za watu ndio afanye jambo. Anaposema pasipo imani haiwezekani, hakuna kinachoweza kutokea kwako kama uamini. Matendo makuu ya Mungu yanatokea kwa mtu anaye amini. Mmoja alisema ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na kuuliza swali, wakati Yesu yupo katika mwili, viwete hawakutembea? Vipofu hawakuona?
Waliona, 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 waliponywa, walipona, walipona,
Hawakuona? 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 Wenye vifafa hawakupona? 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 Aliyetokwa na damu miaka 12 haikukauka.
ilikauka.
Ni nini? Sio muujiza?
Ni miujiza,
Sio miujiza? Kwa sababu miujiza inadhihirisha nguvu za Mungu.
miujiza hiyo. Yes.
Haleluya. Huwezi kudhihirisha nguvu za Mungu. Hapa nikiwaambia Yesu alipita Galilaya, alipita Kanani, akatokea Filipi, akatokea kwenye harusi ya Kana. Amen. Mkutano umeisha. Hata wewe unajua kwamba Yesu alipita. Kwani wewe hujui? Sasa nakuwa nimekusaidia nini? Wewe unasoma Biblia unajua Yesu alipita Galilaya. Unaimba kila alipopita Yesu alitenda. Unajua kwamba alipita. Lakini kuna kitu cha ziada kinaitwa nguvu za Mungu. Ndio zinahakikisha kwamba anayehubiriwa hapa ni Mungu au sio Mungu, kwa matendo na matokeo ya kimungu yanayoonekana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wachungaji wao wamewaambia miujiza ni Freemasoni? Wangapi? Inua mikono. Hamwezi kuinua. Si wapendwa wako hapa wataenda kukusemelea. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini nguvu za Mungu zinaweza kufanya chochote cha kushangaza kwenye ulimwengu? Wangapi? Wangapi wanaamini? Yule mtu ambaye hakuzaliwa tangu hakutembea tangu kuzaliwa miaka 40, alafu akainuka akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hajapitia kutambaa, hajapitia sijui kwenye vitololi, amekaa miaka 40 hajatembea, alafu anaambiwa tu inuka, jitwike godoro uende. Anainuka anajitwika godoro. Hata wale wanadini walishangaa wakasema hapana, haiwezekani, haiwezekani. Lakini ndio ikawa imewezekana. Yesu jioni ya leo anaweza akafanya jambo juu yako ambalo limekusumbua kwa muda mrefu. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Kwa sababu udhihirisho wa nguvu za Mungu ndio utakufanya uje kesho. Mikutano mingi, narudia tena, mikutano mingi wanatumia waimbaji kuvuta watu. Hii ni kumshusha Yesu, kuwapa wanadamu utukufu. Lakini light miracle zikiwepo, miujiza ikiwepo, watu wakaona matendo ya Mungu. Watu walipomfuata Yesu mlimani wale 5,000, hakukuwepo Boni Mwaitege kule, wala spika haikuwepo, wala kulikuwa hakuna kinanda. Alikuwepo mwanaume ambaye watu wana kiu naye. Walikusanyika watu 5,000. Lakini waimbaji na wenyewe wanapozi, mkutano uko wapi? Uko Kimani. Hapo bila 1,500,000 siwezi kuja. Yaani tukupe 1,500,000 ili uje utukusanyie watu. Potelea mbali huko. Haleluya. Kwa sababu hata wanaokusanyika kwa sababu ya waimbaji, waangalie baada ya mwimbaji kuimba wanakuwepo. Wanakuwepo. Sasa kuna maana gani ya kuita mwimbaji? Yanakula kona yote majamaa. Amemaliza mwimbaji anajifanya nenda chooni, hayapo. Ni afadhali wewe umekaa hapa, najua kilichokuvuta hapa ni nguvu za Mungu. Kwa sababu hatuna mwimbaji maarufu, lakini tuna Yesu aliye maarufu zaidi ya waimbaji. Haleluya. Hatuna mwimbaji maarufu, lakini tuna Yesu zaidi ya umaarufu wa waimbaji.
Amen.
Huyo ndiye aliyekuvuta umekaa hapa. Jesus. Na kwa sababu umetii, acha Yesu akutembelee.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ufalme wako na uje,
ufalme wako na uje,
mapenzi yako
mapenzi yako yatimizwe kwenye mkutano huu.
yatimizwe kwenye mkutano. Ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe kwenye mkutano.
Ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe kwenye mkutano huu.
Kila aliyekuja na matatizo, wewe Bwana umetoa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kila aliyekuja na matatizo, we Bwana umetoa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tunaamini jioni ya leo ni ya pumziko kwa jina la Yesu.
Tunaamini jioni ya leo ni mapumziko kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ni ya pumziko kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ni ya pumziko kwa jina la Yesu.
Wanawake, shika matumbo. Tayari naona uwepo wa Mungu. Na usimwangalie jirani yako, sababu mateso unayoyapitia hayahusiani na yeye. Na Yesu alipita mahali ambapo watu hawaamini. Alifanya kazi mahali watu wanaamini.
Hakufanya miujiza mingi kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa pasipo imani hakuna kinachoweza kutendeka. Asante Bwana kwa kuwa majira yamefika. Najua kuwa unanisikia. Jidhihirishe. Mungu unayechukua matatizo ya watu. Ninaomba neema yako na nguvu zako jioni hii. Tumekusanyika, tuna kiu na tuna haja kwa damu ya Yesu. Kuna mwanamke huwa unaona ndani ya tumbo lako kuna kitu. Hata sasa hivi ni kama ni ujauzito, lakini hauna ujauzito. Naona kushambuliwa eneo la tumbo. Mwanamke, mwanamke, ndani ya tumbo lako kuna kitu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru huyo mwanamke afunguke kwa damu ya Yesu Kristo Bwana Nazareti aliye hai. Kwenye hilo tumbo, chochote kilicho ndani kimwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Popote ambapo adui amefanya agano, hilo tumbo lishike moto katika jina la Yesu Kristo Bwana Nazareti aliye hai. Hilo tumbo lishike moto. Agano lililofanyika ndani ya hilo tumbo, kiumbe ambacho kiko ndani ya hilo tumbo, hicho kiumbe cha kishetani, kiumbe cha kipepo, mwachie mwanamke, mwachie mwanamke, mwachie mwanamke, kwa jina la Yesu. Mungu sio Mungu. Jesus. Mpaka sasa nasikia unasikia hicho kitu kiko ndani ya tumbo.
Kama ni kesi yako sogea mbele.
Vizuri mwanangu. Simama juu kama hicho kitu kinakuhusu. Simwangalie jirani. Huwa unahisi tumboni kuna kitu
kinacheza cheza, sogea mbele.
Mwachie, mwachie, mwachie. Pa! Mighty name of Jesus. Toka nje. Toka nje. Mwachie. Toka nje. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Out. Out. Wachungaji naomba mje hapa. Shika tumbo mama, sogea. Kuna kitu kwenye tumbo. Kuna kitu kwenye tumbo.
Katika jina la Yesu.
Mwe makini mnaofanya kazi na mimi. Naomba leso. Sogea hapa, sogea hapa ambapo sijaombea. Naomba leso. Inua mikono. Mighty Bragadi. Kuna mwanamke huko umekaa.
Katika jina la Yesu. Achiliwa. Kwa jina la Yesu.
Unasumbuliwa na majini mahaba.
Achiliwa.
Majini mahaba yanakusumbua sana. Naomba usimame.
Jina la Yesu.
Naona uko kwenye hatari kabisa hata ya kuachika.
Jina la Yesu hai.
Majini mahaba yanakusumbua.
Nguvu ya Bwana.
Simama upite mbele. Inua mikono. Inua mikono. Sogea. Sogea hapa kama hujaombewa. Mtu ambaye hajaombewa sogea hapa. Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka nimepewa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwachie mama. Mwachie mama. Na leo afunguliwe kwa mara ya mwisho. Ninaamuru kila kilicho ndani yake. Kila kilicho ndani yake mwachie. Bye. Touch. Pay. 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 Power. Pay. Mighty name of Jesus. Toka. Toka. Mwachie. Mwachie. Piga kelele ya mwisho. Touch. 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 Moto wake. Moto wake. Moto wake. Moto wake. Moto wake. Acha uzembe nyewe, niliwaambia ndio mnahudumia. Nitawapiga.
Kwa jina la Yesu.
Ima nitawapiga. Kama mmefungwa mtafunguliwa sasa hivi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwachie mama, achia tumbo lake, achia uzao wake, achia, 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 achia. Moja, mbili, tatu, moto, pa, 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 pa.
Toka maji.
Mwache.
Jina la Yesu na
Pita mbele. Naona unasumbuliwa na roho za majini mahaba.
toka maji.
Asante kwa neema yako.
Wewe ni Mungu. Jioni ya leo naomba mtembeleo wa kimungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtego, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, mwachie mtumikie Mungu.
Kila mtego, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza.
Ninyi ambao mnamfuata usiku, mwachie mtumikie Mungu, mwachie mtumikie Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai. Haya, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka. Fall down, fall down. Shuka chini, shuka chini. Chochote kinachomwangusha, shuka chini, shuka chini. Siku wanamjia, wanamkandamiza.
Toka macho.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu.
Toka macho. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Kuna mwanamke huko hapa, mume wako ana mke mwingine. Naona huyu mwanamke anakuendea kwa waganga wa kienyeji. Mume wako ana wake wawili, wewe ni mkubwa, kuna mdogo. Naomba uje haraka hapa sana, kuona huko kwenye hatari, na kuona huko kwenye hatari.
Shamba weka huru kwa damu ya Yesu. Weka huru
Moja, hamtamuondoa yeye wala mtoto wake, na itangulia siku ya kujifungua. Mwachie vita kutoka kwa mzazi mwenzake, madhabahu za giza. Achieni huyo mtoto tumboni. Ndoto anazoota huyu mwanamke juu ya uzao. Mwachie vita. Hey! Come out. Mshike vizuri, ni mjamzito. Power. Damu ya Yesu Kristo. Mshike vizuri, na maana wahudumu wa kike mko hapa, acha ujinga. Msogeze. Kama mpo kazini kaeni kikazi.
katika damu ya Yesu.
Mama mchungaji, mguse huyu mwanamke tumboni. Nimeona mtoto huyo wanamzuia, wanasema afanyiwe operation.
Kwa jina.
Afanyiwe operation. Afanyiwe operation. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya huu ujauzito, naomba kwa ajili ya mtoto huyu tumboni, kwa mamlaka nimepewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai, mtoto yeyote atakaye kugusa amegusa maisha yake, yeyote atakayetaka kukudhuru amedhuru maisha yake, katika jina la Yesu. Na achilia moto power kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwanamke, achia kibali chake, achia maisha yake. Wachawi ambao mnamfunga usiku, achia wahudumu, nitawapiga ujinga. Mnakuwa wapi? Mko wengi mpaka mtu anadondoka vibaya. Mbebe, mlete hapa, mwachie haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai, muwe makini. Achia, toka, toka roho ya mauti, toka roho ya kujikataa, toka, mwachie, piga kelele, toka nje.
Toka macho. Kwa moto la mwache.
Hey! Kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe dada mwenye mtoto njoo.
Tunachoma kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anabebaga huyo mtoto sio mzuri.
Tunachoma.
Njoo kijana.
Tunachoma uchawi huo. Tunachoma uchawi huo. Kila pando linang'oka. Kila pando linang'oka.
Una mtoto mzuri ana neema, lakini naona ni mzembe.
Pando la uchawi chomoka mwache.
Unaachia watu mtoto.
Teketea mwache. Uchawi chomoka mwache.
Eh? Ni kweli?
Pepo uchawi toka mwache.
Ni kweli. Unaoachia mtoto sio wazuri.
Kwa jina la Yesu.
Naona wingi wa watu wanaobeba mtoto sio wazuri.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kiungo kinapokea moto. Huwezi kukaa kwenye nafasi hiyo.
Unaonyesha maono yoyote ya moto kwa mtoto wako.
Kwa jina la Yesu. Tunachoma uchawi huo. Tunachoma uchawi huo.
Maiki ifanye kazi.
Choma mapando yote ya uchawi.
Ushaonyesha siku moja.
Choma kwa moto lao. Kwa jina la Yesu Kristo.
Alilia sauti tatu usiku.
Kwa jina la Yesu mwache.
Sauti tatu.
Kwa jina la Yesu. Choma kwa moto.
Eh? Saa 10 ya usiku. Alilia sauti tatu.
Choma kwa moto.
Wanamshambulia.
Choma kwa moto. Kwa jina.
Na ana alama mguuni, tumboni, ambayo hujui chanzo chake.
Choma kwa moto. Pepo uchawi.
Hujui chanzo chake.
Pepo uchawi.
Ni uchawi.
Teketea kwa moto lao.
Mchukue mtoto.
Mwache.
Ninamuombea na kuombea na wewe. Wewe umekuwa lango.
Mwache huyu. Kwa jina la Yesu. Kila mapando ng'oka sasa hivi.
Wakati uko pale na kuona unampoteza mtoto kwa sababu ya uzembe.
Kwa jina la Yesu mwache.
Simama vizuri na Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Mtoto kulia mara tatu, una bahati, alikuwa anakuaga.
Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama.
Alikuwa anakuaga.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono.
Sema Yesu. Sema Yesu.
Jesus, sogea. Naona uchungu wa mauti, uchungu wa kulia kwa ajili ya mtoto, lakini Mungu akurehemu. Mtoto alipolia mara tatu na ana alama tumboni, huijui.
Ndani yangu.
Sasa Mungu sasa amekuja hapa, yeye anajua kila kitu. Ndio maana sikujui, lakini Mungu ananipa taarifa za mtoto. Funika macho, inua mikono.
Kwa jina la Yesu.
Mwanao anaitwa nani?
Yesu akuweke huru.
Hebu sema Bwana Yesu, naomba unikomboe mimi pamoja na Yeremia mwanangu.
Uwe huru tangu sasa. Kwa damu.
Hizo sauti tatu alizolia usiku, wachawi waliokuwa wanamuita, Yesu Kristo nisaidie, na hiyo alama ya tumboni nisaidie, mwanangu asipotee, asipotee. Kila mchawi, my Lord Jesus. Kitovu cha mtoto ulipeleka wapi? Mpaka sasa nywele zake za kwanza Mpaka sasa. Walishawahi kukutaka hivyo vitu wapate? Kuna watu walitaka kuvichukua?
Hapana.
Upande wa mwanaume
Napelekaga huko.
unapelekaga huko. Sasa mimi naongea nini? Yaani Mungu anafichua. Usifikiri unapeleka kule, mimi sikujui. Lakini naona upande wa mwanaume hivyo vitu wanadai. Ni uongo ni kweli?
Na vitunzaga napeleka.
Unapeleka. Sasa hata kutunza si unawatunzia. Haleluya. Kwa sababu mimi naona kwa mwanaume kunafanyika agano, kuna madhabahu. Kwa nini wachukue eh? Ni kweli?
Sijui.
Unaona una hofu binti. Usiogope. Wewe unafikiri unapowapelekea kitovu wanakula nyama?
Kitovu wachukua nywele tu.
Wanapeleka wapi nywele unajua?
Sijajua.
Una bahati, Mungu anataka kukusaidia. Kuna wakati ukimpakata mtoto wako unakuwa na hofu kwamba kuna wakati hautakuwa naye.
Niliotaga tu njozi wakati wa kujifungua, nitajifungua nimekufa.
Uliota utajifungua amekufa. Bado ni taarifa ambazo Mungu ananipa juu ya mtoto wako. Sasa waliokaa wangekuwa wanajua ni Mungu wangempigia makofi. Sababu sio mimi. Msiniangalie mimi kama ni mimi. No, ni Mungu anafanya mambo yake hapa. Mimi hata sina nguvu zozote. Ila Roho wa Bwana aliye ndani ndiye anafanya. Kwa ukiona Mungu anajidhihirisha, wewe kama moto upite, moto upite, moto upite. Power, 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 power. Hey, Mike.
Kwa jina la Yesu.
Mama mchungaji, mwekea mkono tumboni.
Katika jina la Yesu.
Haraka. Yaani huyu alikuwa anazika mtoto kama sio mwezi wa 7, naona asingevuka. Ni Mungu anampenda kwa sababu ndani yake kuna neema ya utumishi.
Kwa jina la Yesu. Yesu kuweke huru Jina la Yesu.
Ameolewa familia sio nzuri.
Kwa jina la Yesu.
Muombe tumbo. Leta mtoto wake hapa. Amesema anaitwa Yeremia.
Kwa jina
Baba, asante kwa ajili ya Yeremia. Nimeweka mikono hii, hiyo alama naifuta ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mtoto, kila walichochukua kwenye mwili wako hawatafanikiwa.
Watoto wako wamekombolewa, uzao wako umekombolewa. Kwa damu ya Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu wekwe huru.
Baba, uzingire na moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu damu ya Yesu wekwe huru.
Asante Roho Bwana, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu wekwe huru. Uzao wako umewekwa huru kwa damu ya Yesu.
Amen.
Apostle, kuna ushuhuda hapa. Mama anasema baada ya maombi amepona, kile kitu kilikuwa kinamtembea tumboni
Damu ya Yesu achilia.
Oh, mpigie Yesu makofi mengi.
kimetoka kabisa.
Damu
Sadaka kwa jina la Yesu. Amen. Chombo cha sadaka. Wewe mwanamke, kuna mapepo na nguvu za giza yananyonya mwili wako. Unakula lakini uendelee. Naona nguvu za giza. Hey! Come out.
kwa jina.
Achia afya yake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina. Damu.
Achia afya yake katika jina la Yesu. Awe free.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kinachonyonya mwili kimwachie. Sogea hapa.
Kwa damu ya Yesu. Achilia.
Fanya haraka.
Kwa damu ya Yesu.
Eh? Amekimbia.
Kwa damu ya Yesu.
Wenye mapepo wanakimbia hata jana. Wanasema ni maharage, ni waongo.
Kwa damu ya Yesu.
Akule maharage, mkimbize mlete hapa. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu achilia.
Wewe umeacha kusali.
Lau, lau,
Umeacha
Kila ufalme umekamata.
njoo lau.
kusali.
Hapo.
Kwa jina la Yesu.
Spidi yako iko
Lau, lau, lau.
kimbilia sadaka. Ah, huyu mzuri. Inua mikono sasa mwanangu.
Utusamehe.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninaomba neema yako iwe juu yake kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna kifungo chochote ambacho huwa kinamsumbua, natamka uponyaji. Uponyaji kwenye kila kitu anachokifanya, akainuke. Roho zinazomkandamiza chini hazitamweza.